Bwana asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Basically ninachotaka kukizungumza ni kuhusu neema ya Yesu Kristo ambayo sisi tunasimama ndani yake, ama sisi tunaishi katika hiyo. Pengine baadhi yenu mmejifunza haya, lakini hebu tumpe nafasi Roho Mtakatifu azungumze na sisi pia mambo fulani katika hili. Neema inakuwepo tu pale ambapo kunakuwa na kutokustahili, ndio inakuwa neema, si ndio? Na neema ya Mungu inatupatia ushahidi kwamba Mungu yupo in control of everything, kwa sababu kama tunaweza jambo fulani na tunastahili kitu fulani, then kuna namna sisi tunaweza, kuna namna sisi tunastahili. Kwa hiyo kuna namna tunaka control fulani. Lakini neema kwangu ninaitafsiri kama ishara nyingine ambayo Mungu ameiweka kwetu kututambulisha na kutuonyesha kwamba he is in control and in charge of everything katika maisha yetu, kwa sababu hatuna tunachoweza kujivuna nacho wala hakuna tunachoweza kujisifu nacho, kwa sababu hakuna tunachokiweza pasipo yeye. Amen. Na katika mapungufu yetu mengi, yeye anaonekana kuwa mwenye nguvu kwetu kwa sababu anatupa grace, anatupa neema. Hallelujah. So neema inakuwepo tu pale ambapo kuna kuwepo na kutokustahili, na ndipo ambapo neema unaweza ukaizungumza. Mungu anatufundisha, anaweza akawa mojawapo ya namna nyingine ya kutufundisha kumwamini na kumtii yeye. It is through grace ambayo ametupa, kwa sababu ndiyo kitu peke yake kinachoweza. Unajua, unapokuwa haustahili unakuwa umeondolewa out of picture, sawa eh? And then anapokustahili anakukumbusha, anakufanya kujua kwamba ni yeye tu ndo anayetakiwa kuwa dependent, kutegemewa. Kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari ule wa, tusoma kuanzia mstari ule wa 10 mpaka labda wa 13, somewhere there. Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu. Kwa maana kabla hawajazaliwa watoto wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia, sorry, kwa sababu ya nia yake aitaye. Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo. Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia. Hebu twende kitabu cha Malaki sura ile ya kwanza. Anasema, nimewapenda ninyi, asema Bwana, lakini ninyi mwasema, umetupendaje? Je, Esau siye ndugu yake Yakobo? Asema Bwana, ila nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia, na kuifanya milima yake kuwa ukiwa, na urithi wake nimewapa mbweha wa nyikani. Nakusudia kuzungumza kuhusu neema ya Mungu kwetu sisi. Katika Mungu kuintroduce grace kwetu sisi, alichokifanya ni kutufanya tuwe away kabisa kwenye picture yoyote ambayo inaweza katufanya tufikiri tunastahili kwenye kitu chochote. Hii story tuliyoisoma, Rebeka aliambiwa kwamba mkubwa atamtumikia mdogo. Maana yake ni kwamba kabla hawajazaliwa watoto wale wawili, tayari plani ya Mungu ilikuwepo ya mdogo kumtumikia, ameni mkubwa kumtumikia mdogo. Sawa eh? And then wanazaliwa, tunasikia anazungumza anasema kwamba Esau, Yakobo nimempenda, Esau nimemchukia.
Alafu hajamchukia tu Esau hivi hivi, amemchukia kwa level mpaka urithi wake anautamkia mambo mabaya. But ukiangalia historia ya wawili hawa, Esau alikuwa ni mtu ambaye ni mwema pale nyumbani, si ndio? Actually tangu kuzaliwa Esau amekuwa ni mtoto mzuri kwa mama yake, mtoto mzuri kwa baba yake, na ameishi hivyo. Lakini Yakobo ambaye ni tapeli na anaitwa tapeli, alianza utapeli tangu siku ya kwanza anazaliwa. Na Mungu aliifanya iwe hivyo makusudi kwa ajili ya kile ambacho alikuja kukifanya baadaye kwa ajili yetu sisi kuweza kuelewa. Yakobo ambaye ameishi maisha ambayo ya kilagailagai, Mungu anazungumza anasema nimempenda, alafu ya Esau nimemchukia. Kwa nini? Mungu hajasema sababu yoyote. Ameamua tu kufanya hivyo. But I want you to see one thing. Always ambako Mungu alivyokuwa anafanya choice yake, alikuwa anafanya choice kwenye upande ambao mwanadamu hawezi kuuona kama unafaa. Hello? Watu wote ambao Mungu aliamua kuwaita na kuwatumia, alitumia wale watu ambao kwa namna ya mahesabu ya kawaida hawastahili. And God has been doing that kwenye Agano la Kale, maeneo yote amefanya hivyo. Musa ambaye wengi tunamchukua, tunamfahamu kama nabii mkuu, tunamfahamu kama mtu mkuu wa Mungu, ambao ni kweli kabisa, hakuwa ni mtu aliyejawa sifa za kutosha ukiangalia kulingana na wanadamu wengine walioishi, kwa sababu kumbuka Musa amelelewa Misri. Na Musa, Biblia inasema kwamba alikuwa amekuwa kwa hekima ya Kimisri. Yaani alikuwa juu sana kwenye hekima ya Kimisri. Biblia inapozungumza hekima ya Kimisri haimaanishi wisdom kwa maana ya wisdom hii ya kuwa nayo wisdom. No. Wisdom iliyokuwa inazungumzwa ilikuwa ni ile level ya uchawi. Hello? Sio kama unaelewana eh? Kwa sababu siku ile wanaingia, tusiwe walokole sana, tukubali tu kuelewa. Hebu kumbuka Musa alipoingia pale kwa Farao kipindi kile, afu akarusha fimbo yake chini ikageuka ikawa nyoka. Kwanza unafahamu sababu kwa nini Mungu alimfundisha Musa au alifanya miujiza ya Musa ki staili ya kichawi kichawi? Ni kwa sababu ndio lugha ambayo Misri walikuwa wanaelewa zaidi. Sio kama wanaelewa eh? Alafu Musa amekulia tangu utotoni Misri kwa mfalme. Wale mnaowajua mfalme lazima kuwe na wazee wa busara wanakuwepo, si ndio? Hata huku kwetu mnaonaga viongozi wao wanakuwaga na wazee wao wa busara, si ndio? Kwa Musa alivyotupa ile fimbo chini ikageuka kuwa nyoka, wale kina nani, Yambres na nani wale, wao hawakushtuka. Ningekuwa mimi na wewe leo tungeshtuka, si ndio? Kwamba hey, huyu mtu anafanya vitu vya ajabu. Wale hawakushtuka kwa sababu walikuwa wanajua huyu bwana mdogo amejifunzia kwetu, yaani hiki anachokifanya ni vile vile vya kwetu. Kwa hiyo anafanya tu kama sisi, kwa hiyo ni vitu vidogo, na wao wakarusha fimbo zao zikawa nyoka, yani kumkumbusha tu kwamba bwana mdogo, shule uliitoa hapa. But only ile fimbo ilipogeuka yule nyoka akawameza wale wengine, ndio wakaanza kujiuliza sasa, hapa kuna elimu nyingine, kuna hekima ya zaidi ambayo huyu mtu anayo, ambayo hii hatukumfundisha sisi. Sasa inawezaje huyu nyoka wake ameze wa kwetu? So alikuwa kwenye hiyo hekima na akawa kwenye majeshi, akaua wengi, akafanya, na hata kilichomkimbiza aliua mtu. Aliua mtu. Waliomuona siku moja wakaongea kwa nguvu sehemu ambayo ingemcompromise, akakimbia. Ndio akaenda kuanzia huko huko, baadaye utume ukamkuta huko, akarudi akaja kulikomboa taifa la Israeli, lakini hakuwa fit kihivyo. So always kwenye Biblia tunamuona Mungu akijirelate na vitu ambavyo ni weak zaidi kuliko vile ambavyo ni strong. Tutakuja kuona huku mbele Yesu alivyokuwa akidili na Mafarisayo ambao wao walikuwa wameishika dini. Mimi na wewe ambao tumekuwepo kwenye hiki kizazi, pengine kuna namna ambavyo tumeisikia Injili na tunaiona Injili and we think kwamba we need to be perfect kwenye maeneo fulani ili angalau kuanza kutumika ama kufanya kitu kwenye nyumba ya Baba ama kutumika katika jamii. Ninahitaji kuwa na level fulani hivi pengine ya ukamilifu ama ya utakatifu. But haijakaa hivyo kwa sababu kitu ambacho ninakiangalia ili grace iweze kuwa grace, perfection ni kitu ambacho unapewa baada ya kuwa umekubalika kwanza. So you are not perfect to be accepted, ila unakuwa accepted to be perfected. Hello? Hello?
Kinachonihitaji mimi na wewe ni kukubali vile ambavyo amesema. Ndio maana ninasema this is another way Mungu anatufundisha sisi kuwa na faith kwake au kumwamini yeye, to trust him, kwa sababu at the end of the day mimi na wewe tunafanya kitu kimoja tu, kumwamini alivyosema. Yeye alivyosema ndivyo ilivyo, but kile ninachokiona nje hakiwezi hata mara moja kikanishawishi mimi kuwa vile ambavyo Mungu anataka niwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So Yakobo ambaye alikuwa ni tapeli, Mungu akamchagua yeye, akaamua yeye ndio awe, kupitia yeye lizaliwe taifa la Israeli ambalo aliliita ni taifa la kwake. But he was not perfect. Amen. Neema na rehema ni kwa ajili yangu mimi na wewe, sisi ambao hatustahili. Sawa, eh? So if you are near perfection, umejiona kwamba uko perfect, hizi kitu ya neema inaweza isiwe inakuhusu wewe sana, lakini ikawa inatuhusu sisi wengine zaidi. Bwana asifiwe. Kitabu cha Warumi sura ile ya 5 anasema hivi: lakini sheria iliingia ili lile kosa liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Kuna kitu hapa inazungumza neema. Hii ilikuwa significant kwake Mungu sana kuionyesha kwetu ama kuifanya kwetu iwe wazi sana. Alipoileta Torati, wengi wa Kristo wengi tumekwamia pale na kufikiri kwamba Torati Mungu alikuwa ameileta ili wanadamu waweze kuwa perfect au waweze kuwa perfected. Na Torati, labda nizungumze leo hii niseme hivi kwamba Torati haikuwa destiny ya wana wa Mungu. Halo? Torati sio destiny. Torati hakikuwa kituo cha kufikia, wala Torati haikuwa imeletwa ili watu wafike pale, kutokea pale wamuone Bwana. That was not the case. Lakini Torati ilikuja ili kuintroduce neema. Yaani uwepo wa Torati ni ili neema iweze kueleweka. Moja anazungumza anasema kwamba ukikosa moja umekuwa guilt of all. Yaani ukivunja moja umezikosea zote. Kuna lile neno Waswahili wanasema hutoboi. Katika zile sheria hutoboi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walipopewa sheria wao waliiona kama kwamba it's everything, kwamba nao Mungu ameturejea sasa, ametupa namna ya kuishi na namna ya kutembea na yeye. Kwa hiyo sheria ikawa ndio mahali pa kukaa. Ilionekana that way na Mungu aliiacha hivyo kwa makusudi, but I don't believe kwamba hiyo ilikuwa ni destiny, ama hapo palikuwa ni ndio mahali ambapo tumefikia. Wakaishika sana to the point wakamisi yule ambaye alikuwa na makusudi ya kuwaelekeza kitu kutokana na Torati. Torati ilikuja ili Mungu a make another point. Hello? Sio mnaelewa vizuri? Yaani ngoja niseme hivi. Mnakumbuka mfano wa Farao, si ndio? Biblia inasemaje? Anasema kwamba Farao, Mungu alimkuza sana Farao ili mwisho wa siku aweze kufanya nini? Kujionyesha nguvu zake kwake. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo Farao hakuwa na mabavu vile alivyokuwa. Taifa la Misri halikuwa kubwa vile kwa sababu tu lilikuwa kubwa, no. Lilikuwa kubwa kwa sababu Mungu alilitaka liwe kubwa. Sawa? So Mungu alitaka kuja kuintroduce uwezo wake kwa wanadamu, yani wanadamu waweze kupata nafasi ya kuona uwezo wake. And therefore akatengeneza taifa linaitwa Misri. Akalikuza sana, akamfanya Farao akawa mkubwa mno, akawa na nguvu mno. Kila taifa, hakuna taifa lilokuwa linaweza kusimama mbele ya Misri. Sawa sawa, eh? Na Farao akawa na mamlaka kubwa sana katika nchi. Lakini aliyeyafanya hayo alikuwa ni Mungu. Ili nini? Ili siku moja a make point yake. So Mungu alipokuwa anamuinua Farao na kumfanya Farao vile, that was not all. Hello? Hiyo sio ndo kwamba ilikuwa ni complete plan kwamba sasa Mungu kazi yake ni kuijenga Misri.
No, Mungu alikuwa anaijenga Misri ili kuja kuwaonyesha wana wa Israeli kwamba nina nguvu. Kwa hiyo Misri pamoja na kujengwa kwake, pamoja na everything, haikuwa na maana yoyote. Yaani yenyewe kama yenyewe wanaweza walimtukuza Bwana kwamba Bwana ametufanya kuwa taifa kubwa, wakamtukuza Mungu sana, sawa. Lakini Mungu kama Mungu kwake yeye, that was not the thing. So Mungu anaileta Torati, anawapa Torati kupitia mkono wa Musa, wakaishika ile Torati, wakaishi nayo, wakawa na mapenzi nayo, wakamwambia Bwana, tunaitafakari sheria yako usiku na mchana, tunapolala, tunapofanya nini, tunaitafakari sheria yako. Wakaishi na ile sheria. But Mungu alikuwa anajaribu kuonyesha kitu kingine, kwamba ndani yenu kuna kitu tofauti au kuna kitu fulani ambacho mwisho wa siku hicho kitu nataka nikiondoe ndani yenu. Kwa sababu mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu kulikuwa na ujuzi wa mema na mabaya ndani yake, si ndio? So dhambi haikuweza kuijua mwanadamu hivi hivi, so ikamlazimu aintroduce sheria ili sasa neema inapokuja iwe na sense, baada ya watu kugundua kwamba kumbe haiwezekani kumpendeza Mungu kwa namna hii, mpaka yeye mwenyewe atakapotoa uwezesho. Amen. Torati haileti utakatifu, pamoja na kwamba tunaweza kuwa tumefundishwa namna hiyo, bali inadhihirisha tu ile dhambi iliyo ndani ya mwanadamu, au ile asili ya dhambi ambayo iko ndani ya mwanadamu. Torati haikuwa design in the first place kumfanya mtu kuwa mtakatifu. And I can prove it kwa sababu yenyewe inazungumza kabisa. Hakukuwa na possibility yoyote ya mtu yoyote kumpendeza Mungu kwa matendo ama kupata haki kwa matendo ya sheria. So that was not the design. Yenyewe kusudi lake lilikuwa ni nini? And then tutaendelea, alafu tutakuwa tunamaliza maeneo hayo. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 55 anasema, ku wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati. Nguvu ya mauti ni dhambi. Sawa, eh? Hilo tunakubaliana wote. Na nguvu ya dhambi ni torati. Sawa? Tuko pamoja? Kwa hiyo torati sio kweli kwamba ilikuja ili tuweze kuwa watakatifu au kuwafanya wana wa Israeli wawe watakatifu. Haikuwa plani hiyo. Kwa sababu kama anasema, anatupa ili desa kwamba yenyewe ndio nguvu ya dhambi. Ina maana kama nguvu ya dhambi ni torati, ukiua torati unakuwa umefanyaje? Ukikata torati dhambi inakufa, si ndio? Halo? Kwa hiyo design ya torati haikuwa ni ili mtu aweze kuwa mtakatifu, but rather Mungu alikuwa anakuja ku make another point. Kwa hiyo akaiweka torati ili iweze kukimulika kile kilichoko ndani ya mtu ambacho mwanadamu kama mwanadamu hana uwezo wa kudili nacho, ila yuko mwenye uwezo wa kudili nayo. Atakapokuja tuweze kuwa na understanding, tuweze kuelewa kile ambacho amekifanya. But kuna namna wanadamu tukatengeneza mapenzi na ile mfano ambayo yeye alikuwa anautumia ili ku make another point. Bwana asifiwe. Kwenye kitabu cha Warumi hiyo hiyo sura ya 4 mstari wa 15 anasema, kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira. Unajua kuna zingine zimeandika torati ndiyo ifanyayo, kwa sababu sheria, torati, kuna translation ziko tofauti. Maana pasipo kuwapo sheria hapana kosa. Kwa hiyo ili kosa liwepo inabidi kihesabia kiwepo kinachoweza kudistinguish kwamba hili ni kosa. So neema ya Mungu ilikuwa inaanza kutengenezewa mazingira ya kuonyeshwa kwetu tangu huko mwanzo, kwa sababu mwanadamu alikuwa na hii asili tayari ndani yake. Mwanadamu, ishu ya dhambi ndani ya mwanadamu haikuja tu kwa sababu mwanadamu aliishi ishi afu akajifunza akagundua sukari ni tamu, akalamba sukari isivyo sawasawa, akagundua sukari ni tamu. Unajua kwenye hata ule mfano wa bustanini pale kuna watu wameutafsiri namna hiyo, si ndio? Alipoona ni tamu akaendelea kulamba sukari mpaka ikaisha, ikaonekana kwamba anafanya kosa kwa sababu analamba sukari na hatakiwi kulamba sukari. Haikuwa hivyo, ni kwa sababu tayari it was in man. Dhambi ilikuwa inaishi ndani ya mwanadamu, imekwepo ndani ya mwanadamu.
But dhambi hii ambayo imekuwepo ndani na mwanadamu, Mungu alikuwa na mpango wa kumkamilisha mwanadamu ili mwisho wa siku kitimie kile ambacho kilikuwa ni azma ya kwake yeye Mungu. Asa kuitimiza azma yake kwa mwanadamu ambaye tayari ndani yake kulikuwa na kile, we had to go through process. Lakini angeileta neema kipindi kile kile, pengine watu wasingeweza kuona value yoyote ya kile kitu kabla ya sheria. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba kwa kosa la mtu mmoja, kosa la mtu mmoja wote, mauti ilikuja duniani, si ndio? Na mauti ikawafikia wote. Wote tukahesabiwa kuwa na dhambi kwa sababu kuna mmoja Adamu alifanya dhambi. And therefore katika hali hiyo Mungu kumtoa mwanadamu hapo, he had to come up with another plan, but before that plan he introduces law. Alileta kwanza sheria. Sasa kuna namna wana wa Israeli wakatengeneza mapenzi na ile sheria mpaka alipokuja Yesu hawakurecognize kwamba sasa plani yenyewe ya Mungu imekamilika. Hawakuona vile, bali wakamuona kama Yesu ni mvunja sheria wa Bwana. Kwa hiyo huyu anakuja kuibatilisha sheria kwa sababu anafanya mambo ambayo sheria haijaelekeza sisi tuyafanye. Na kwa sababu hiyo wakamuua watu walioishika sheria ambayo Mungu aliileta ili watambulishe kwao, wajue jinsi ambavyo hali zao zilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So tangu mwanzo Mungu alikusudia neema, au alikusudia mwanadamu aokolewe kwa neema. Lakini pia inanifundisha kitu kwamba mwanadamu kama mwanadamu hatuna ule uwezo wa kujisustain wenyewe kwa 100% kwenye everything, bali katika kila kitu tunamhitaji Mungu. Ile asili ya Mungu iliyokuwa ndani yetu sisi, pengine Mungu asingeweka hii namna, pengine na sisi tungejiona kama yeye, kwa sababu tungeona tunaweza mambo yote. Lakini yeye aliiweka makusudi ili tujue kwamba hatuwezi everything, ila kupitia yeye tunayaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe imenipasa kumpenda Mungu kwa sababu yeye ni yote katika yote ndani yetu. Halo, kusimama kwangu pasipo yeye hakupo. Siwezi nikasimama pasipo yeye. Siwezi kuwa mtakatifu pasipo yeye. Ndio maana sina utakatifu wa kwangu mimi mwenyewe. Mimi ni mtakatifu, lakini sina utakatifu. Utakatifu nilionao mimi nimepewa. Kwa nini? Kwa sababu mimi kama mimi siwezi kuwa mtakatifu. Mimi kama mimi ninahitaji neema yake. Mara nyingine in life nimezungumza kitu ambacho pengine most of us tunaifahamu, tunakisikia kwa sababu tunasikia injili ya neema. Lakini nataka nikuambie hivi, hii kuielewa vizuri hii inatubadilisha namna yetu ya kumwangalia Mungu na namna yetu ya kuiangalia maisha yetu mbele za Mungu. Kuna kipindi ambacho inafika kwamba you think kwamba kunahitaji kitu kimoja mbele kidogo ili niweze kuanza. Ninahitaji labda kitu, ninahitaji kuwa hivi ili niweze kufanya kitu fulani. Mimi asubuhi ya leo niko hapa kukuambia huhitaji chochote ili kufanya chochote mbele za Mungu. Halo? Yaani kwa habari ya utumishi, wewe hapo ulipo huhitaji chochote. Kuna watu wamekuja hapa leo ni mara ya kwanza, wanasema sasa na mimi nimekuja leo mara ya kwanza. Hata wewe ambao umefika hapa mara ya kwanza leo kuizungumza injili hii ninayoizungumza, hauhitaji chochote, hauhitaji hatua yoyote, wala hauhitaji growth yoyote. Kwa sababu Mungu always ndio principle yake, ameithibitisha tangu mwanzo. Anafanya kazi na wale ambao hawako perfect, anafanya kazi na wale ambao hawajastahili bado. Kwa hiyo kama wewe na mimi tuko in that position, maanake we fit for ministry. Hello? Kuna mtu unaongea naye humu leo? We fit for ministry. Kwa nini? Kwa sababu huwezi. Kuna mtu huko hapa ambapo moyo wako uko chini sana kwa sababu it's like humuelewi Mungu kwenye maisha yako. And kuna namna fulani hivi ukisikia tunapozungumza, alafu ukiangalia maisha yako, unafika mahali unaona kana kwamba hivi Mungu yuko pamoja na mimi? Kama Mungu yuko pamoja na mimi, mbona I am not getting answers kwenye moja mbili? Mbona sikutani na yeye kwenye moja mbili?
Wanazungumza hapa kila siku, wanasema ho, nimemsikia Bwana, nimemsikia. Mbona mimi simsikii Bwana katika namna yoyote? And therefore unaanza kudoubt kile kilichoko ndani yako. Asubuhi ya leo nataka nikuambie kitu kwamba huhitaji kudoubt, ile unahitaji tu kuamini. Halo? Kwa sababu kama umepungua, basi wewe ndio unayestahili kabisa. Yaani Mungu anatafuta wewe uliyepungua, wewe ambaye unaona bado pana mapungufu, kwamba bado hapajatosheleza. Mungu anataka afanye kazi na wewe, kwa sababu hivyo ndivyo anavyofanya kazi. Halo? But ikitufikisha pale ambapo tunaweza kuvaa majoho sasa, tukatembea kama watakatifu sasa, watu wa Bwana na kofia nzito na nini, tukafika mahali ambapo sisi ndio kila kitu katika yote, hapo inakuwa kazi imeshaisha, wewe unatakiwa kustaafu. Halo? Yes, yani ukiona kabisa kwamba everything unaipata, yani kila kitu kiko sawa, maana unatakiwa ustaafu. Sio kama kuna mtu unaongea naye humu. Lakini kama kuna lack, kama kuna upungufu wowote, wewe ndio perfect. Yani Mungu alikuwa anakutaka wewe sasa, kwa sababu yeye ndivyo anavyofanya kazi. We've seen this kwamba everything that he was doing, he was introducing to us kwamba jamani, mimi ninafanya kazi na wale ambao wameshashindwa kwanza. Yani wale ambao kwa wao wananihitaji mimi tu ndo kazi iwezekane, hao ndio ninafanya nao kazi. So I will always choose the weak. I will always choose the weak. Kwa nini Yesu alipokuja, labda tuangalie hiki. Kwa nini Yesu alipokuja hakuwachagua Mafarisayo? Kwa nini? Watu wote labda tunafikiri labda oh, Yesu Mafarisayo labda walikuwa wamesoma sana, kwa hiyo Yesu asingeweza kuwatumia. Kwa nini Yesu hakuwachagua Mafarisayo ili aweze kufanya nao kazi, ambao tayari walikuwa wana watu? Mafarisayo na waandishi tayari walikuwa na watu wengi nyuma yao. So ilikuwa ni issue tu ya kuambia pa nifuate, pa nifuate, alafu wakikufuata wale na watu wao wote wanakufuata, si ndio? Maybe it could have been that. Lakini yeye akiwa anajua kabisa kwamba Mafarisayo hawa wamejaribu sana katika kutaka kumjua Mungu, wamemjifunza Mungu sana, na pengine wamemzungumza Mungu sana, na kuna namna kwenye jamii watu hawa wanaonekana kama perfect, watu hawa wanaonekana kama wamefaa mbele za Mungu. Akasema hawa mimi hawanifai, sitafanya kazi na hawa. Akaingia feri, akaenda kukutana na miamba feri kule kina Petro, akaambia Bwana wewe nifuate. Tunaona anakuja anamchukua mtu kama Sauli ambaye siku anaoitwa yeye alikuwa anaenda kuua. Yaani anatokewa na Bwana akiwa kuelekea kupiga tukio. Bwana anamtokea na anapewa utumishi mkubwa ambao mimi na wewe leo hii tunazisoma barua zake. Mimi leo hii tunamfahamu Kristo kupitia muuaji mmoja hivi. Why? Kwa sababu in your weakness yeye ndo anakuwa strong, na ndivyo anataka, anataka iwe hivyo kwamba it is me and me alone. Ngoja niwaambieni, tumeyazungumza mambo haya tunapozungumzia prosperity kwamba Bwana ndio yote katika yote, kwa hiyo tujisubmit kwake yeye kwa sababu yeye ndio anaweza kuyafanya yote, but it doesn't end there, haiishii hapo. Hata katika faith, katika imani, ukiwa na imani mno, yaani wewe una imani kweli kweli mpaka Yesu anapata taarifa za imani yako, pana shida, kwa sababu yeye anataka asiyekuwa na imani ili amtie imani, ampe imani. Halo? Paulo anafika mahali anasema isije nikakutwa nina haki ya kwangu, isije nikakuta nina haki yoyote ya kwangu mimi, yani ambayo nimeifanyia bidii nikaipata. Kwa nini Paulo anazungumza hivyo? Ni kwa sababu Paulo alikuwa anataka chochote atakachokutwa nacho yeye ndani yake kiwe ni kile ambacho Yesu ameweka ndani yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So wewe hapo ulipo hujapungua chochote katika eneo lolote lile, kwa sababu pale unapoona weakness, fahamu kwamba hapo ndipo Mungu ana strength. Halo? Kuna mtu anasema knowledge, sasa mimi hii elimu napata shida, sielewi sana nini. Yaani hivi ambavyo uelewi ndio Mungu anapopendea hapo hapo. Kwa sababu gani? Atakuelewesha yeye, na akikuelewesha yeye, yeye atakuwa yote katika yote. Lakini chuo chako cha Biblia kikikuelewesha, profesa wako anabakia kuwa yule profesa ni mkali sana. Sijui kama unanielewa. Hamjawahi kuwasikia Wakristo ambao wanajibosti kwa elimu walizosoma nazo kwamba ana PhD in divinity na vitu kama hivyo? Tumewahi kusikia, si ndio? Kwa nini watu hao wana confidence ya kujibosti? Ni kwa sababu wanachokifahamu ni kile walichokifanyia kazi wao. Kile walichokifanyia kazi wao miaka 4, miaka 5 chuo cha Biblia ndicho walichonacho, ndio maana wanaweza kuringa nacho. But never mtu ambaye anafundishwa na Mungu.
Mtu anayefundishwa na Mungu hawezi, kwa sababu always anakuwa hayuko qualified kwenye vipimo vya kibinadamu, lakini message alionayo, kwa sababu hakuipata kwa mwanadamu, ameipata kwake yeye. Yeye hawezi kujibosi kwa sababu anajua ni yeye yote katika yote ndio ameweka ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nikuite kwenye mahali fulani hivi pa total dependence kwake yeye Mungu. Grace sio tu kuhusu kusamehewa dhambi. That's one. Sawa sawa. But grace is another thing ambayo inatufunua tuweze kuona uhitaji wetu sisi wa Baba, wa kumhitaji yeye in everything. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo anipe mimi na wewe kuyaelewa haya. Anipe mimi na wewe kuyaelewa haya. Walipoijua sana elimu ya Torati, walifikiri kwamba wako karibu na Mungu. Na inasema kwamba wengine waliweka bidii sana katika hiyo na wakajua kwamba wako karibu sana na Mungu. But you know what? Kuna watu watasema hapa, oh, waliishi mbona watu wengine katika kipindi cha agano hilo la kwanza, na mbona kama wale watu walifanya sana mambo ya Mungu na vitu kama hivyo. Hivi unafahamu Yesu baada ya kufa cha kwanza kufanya nini? Alienda kuwahubiria wale walioko kwenye agano la kwanza ambao hawakuwa na nafasi ya kusikia hii kweli ambayo mimi na wewe tunaisikia leo. Wewe hapo ulipo hujapungua chochote, lakini mapungufu ulionayo ni kwa sababu Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu, pengine ndio maana unayo mapungufu ambayo uko nayo. So yasikukalishe chini kana kwamba ndio umefika, no. Bali yakupe kumtambua kwamba yupo mwenye uwezo wa kukuwezesha ili umtazame yeye mwenye uwezo wa kukuvusha hapo. Zilikuwepo hizo nyakati ambazo hata kusifu unakuwa unasifu kwa machale machale, yani unaona kama hustahili kusifu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mchakato fulani hivi ambao umeshaupiga tayari. Mchakato usikuzuie wewe kumwabudu Mungu. Mchakato usikuzuie wewe kusimama mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ndio peke yake anaweza kukuvusha kwenye huo mchakato. Ndio peke yake. Wako vijana wengi ambao wameshindwa kuja kanisani, unamuuliza nini, anakuambia mimi bwana issues zangu, yani issues zangu mimi bado ngoja kwanza nitulie, sijatulia vizuri. Yani mpaka unafika mahali unajua hujatulia vizuri, basi wewe ndio ambaye Yesu anakutaka. Kwa sababu wewe uko tayari kabisa, wewe ndio umeiva, ndio unayefaa. Kwa sababu umeshajua kwamba mimi sijatulia, siwezi. Haleluya. Haleluya. Yeye anafanya kazi na wale ambao hawawezi. So kama wewe na mimi uko hapa leo hauwezi, kuna mahali fulani hivi huwezi, nataka ufahamu kwamba yeye anafanya kazi na wewe. So anza kutembea kifua mbele, kwa sababu unajua Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa sababu he is the only one anaweza akashughulikia kile ambacho kinaendelea ndani yako. Hakuna mwingine anaweza kuishughulikia. Sheria haiwezi, Torati haiwezi. Tukikuwekea sheria hapa kanisani, hata ziwe ngumu kiasi gani, haziwezi zikakuvusha hapo. Hutoboi, hauwezi kuvuka hapo, isipokuwa yeye peke yake. Bwana asifiwe.